Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ng'ombe. Kufanya jambo kwa shauku. Kulala ukiwa mwenye furaha. Kuificha aibu ya mtu na kumwongelea kwa mazuri. Kutopata kitu unachokihitaji kwa wakati. Kuulizia kitu mara mbili mbili ili upate kuelewa vizuri. Kuhisi hali ya baridi kila wakati. Kushiba kwa haraka sana na kuhisi tumbo kujaa muda wote. Kulifanyia jambo utafiti. Kuangalia au kusoma kitu kitakachokufunza. Nyota ya mashuke. Kuwaza sana. Kuhisi maumivu ya kichwa kwa kugonga upande mmoja. Kutoa ushahidi. Kwa baadhi yenu mtakuwa kwenye matarajio mazuri. Kuulizwa swali gumu na kulijibu kwa ufasaha. Kutoweza kumfanyia mtu ubaya hata kama alikukosea. Kupewa nafasi ya chaguo. Kumsemesha mtu ambaye hatakagi kuongea na wewe. Kumpendelea mtu kwa matokeo yake bora kwa kumfanyia kitu kizuri. Nyota ya mbuzi. Kufurahia upendo wako na mtu. Kuhisi mtu ameamua kuwa muwazi kwako na kubadilika. Kuangalia sana picha zako za zamani. Kujiandaa na taratibu za uzazi. Kwa baadhi yenu kusumbuliwa na chango au maumivu sehemu ya uzazi. Kukanyaga kitu kilichooza kila wakati. Inakujulisha kuna kesi au ubaya unaokuandama. Kutotaka kumdai tena mtu kitu ulichompatia. Kushindwa kuwa mvumilivu kwa jambo fulani. Kukesha kwa kuwasiliana na mtu kwa upendo. Nyota ya mapacha. Kujing'ata kila uongeapo. Kusikiliza kitu kitakachougusa moyo wako. Kujua mtu yuko tofauti na watu wengine ikiwa anaishi nao pamoja. Kugeuza kitu utakachokivaa. Kumshukuru mtu kwa nafasi aliyoionyesha kwako. Kulala kwa kukoroma kutokana na kuchoka. Utapata mvuto wenye heri kwa siku ya leo. Nyota ya mizani. Kufuata maagizo kwa umakini na mpangilio mzuri. Kumpatia mtu kitu kizuri kitakachomfanya kukumbuke kwa wema. Utahitaji kubembelezwa sana na mtu umpendaye. Hisia zako ni kali zitakazomfanya mtu akuelewe kwa haraka. Kupigiwa simu mfululizo na watu tofauti tofauti. Nyota ya ndoo. Moyo wako kujihisi amani au hali ya furaha tu. Utamwelezea mtu kitu kinachokuhusu. Kwa wakati huu utakuwa mwenye kufahamishwa mengi. Kuzidi kumpenda mtu. Kuhitaji utimize dhamira yako. Kuongea na mtu mara kwa mara kutakupa ufumbuzi wa kitu. Utapata ishara ya kupata pesa au kutimiza jambo. Nyota ya kaa. Utaambiwa kitu ambacho utahitaji maelezo zaidi. Kukaa kimya ili mtu aanze kukuongelesha. Kumtafsiri mtu kutokana na elimu yake au uwezo wake. Kuhisi mtu ni mbishi kuelewa, hivyo utakuwa vile anavyotaka. Kuhisi maumivu mgongoni baada ya kushtuka kwa viungo. Kupata habari ya kutisha itakayokufanya usitishe jambo. Kukumbuka mazuri ya mtu. Nyota ya samaki. Maneno ya mtu kukupa hamasa ya kuendelea kumsikiliza. Utahisi mtu anakukosoa. Kumuuliza mtu jambo ili kupata uhakika. Utaukaza moyo wako kwa kutotaka mtu ajue kuwa anakuumiza au kukuudhi. Kusikia sana sauti za watoto wadogo wenye wiki kuzaliwa. Wakilia kwa muda mchache mpaka utakapowasikiliza, ndipo wataacha kulia. Ina maana kuna jambo utalitendea kazi na kufanikiwa kwa ukubwa. Nyota ya nge. Kuongea na mtu kwa kubishana. Kupenda sana kukaa na paka au kuwaona mara kwa mara. Unajulishwa kuwa utakuwa mwenye upendo na mtu, kufarijika moyoni na kutimizwa kwa hitaji lako. Viungo vya mwili kutoa sauti kila ukijinyoosha. Kupata cheti au kitu chenye umuhimu kwako. Kufanya kitu chenye faida kwa baadaye. Nyota ya mshale. Kuonana na mtu na kulia kwa furaha. Mfanano wa jina lako kulisikia sana kwa watu maarufu. Kupendezwa na mtindo wa mtu au vazi lake. Kufanya matangazo ya kazi yako. Kuhisi usingizi kila ukikaa sehemu kwa kutulia. Utakuwa mwenye kuhaidi sana kufanya kitu.
Nyota ya Punda. Kuyaona sana mafuvu au mabaki ya kitu cha zamani. Unajulishwa kuwa uthamani wako utaonekana. Kuongea na mtu kwa hekima. Kuacha kujipa maumivu kwa jambo fulani. Kupenda sana kitu chenye kukupa ujumbe mzuri au kukupa ujasiri. Kugundua kuwa unafanya vitu ndani ya mwongozo wako. Nyota ya Simba. Hongera Simba kwa kuingia mwezi mpya kwenye tawala yako. Utakuwa mwenye shauku ya kufanya mambo kwa ukubwa. Kuhitaji mabadiliko. Kubadilika kwa baadhi ya tabia. Kuonekana ni wa tofauti. Kauli zako zitakuwa zenye hekima. Utaambatana na mtu bora. Ila kuna mambo hayahitaji haraka kwako. Utaratibu mzuri ndio utakao kuwepo. Kuhisi hali ya utulivu. Omba yaliyokuwa mazuri siku ya leo. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Kwa elimu ya nyota, ushauri, tafsiri ya ndoto, masomo pamoja na tiba, vyote vinapatikana WhatsApp group. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.